Mimi nimetapeliwa hela na mwenyekiti wa chama. Nimeenda kushtaki kituo cha polisi, imeshindikana. Nimeenda kwa katibu wa wilaya, imeshindikana.
Nataka tujue mwenyekiti wa chama yupi?
Mwenyekiti wa chama kata ya Kaloleni, ndiyo,
Wakata. Amekudhulumu shilingi ngapi?
245,000
Ulimkopesha wapi?
alikuja kuchukua kama chenji, ndiyo,
Chenji? Kuna chenji ya 245,000.
zile 1,000 moja na 2,000 mbili anakuja kuniletea jioni shilingi 10,000 10,000.
Haya, mwenyekiti wa chama. Mwenyekiti wa chama wa
Kero zingine sio za kuzungumzia.
hiyo maiki inaongea vizuri? Inaongea?
Haya. Mheshimiwa, mama huyu ni kweli, lakini hapana, mimi sidai.
Anakudai. Mbona umesema mama huyu ni kweli?
Na sasa ni kweli yeye ameenda kituo cha polisi, ameenda ofisi za chama, nasema alifika mpaka wilayani. Lakini jambo hili yeye anataka tu kujidhalilisha mwenyewe. Kuna jambo yeye ameficha hapa asemi. Kwa mimi nashindwa kuongelea mbele ya umati wa watu.
Yeye ni mtumishi wa Mungu anayesali, aongee lililo la kweli. Amenichafua sana na mpaka kufika hapa sijapenda, ila nimeumia, nimeona tu nije hapa. Mwenyekiti wa chama ni shahidi yangu, anaweza akaongea. OCS ni shahidi yangu, na mpaka nilipewa arabia kwenda kumkamata
Ila hujamkamata.
huyo mgambo, sijampata mpaka saizi aliyepewa kazi ya kumkamata.
Hebu wape wamama pale, manake tunataka tumalize.
Tunaomba alipe hapa hapa, mababa ni matapeli.
Sasa si tutakuwa tumehukumu bila kupata. Wewe umedhalilishwa kitu gani? Mimi nataka.
Mheshimiwa, hii hela mpaka kuja kufika mwezi wa 9 inamaliza mwaka. Na yani jinsi alivyonidhalilisha mimi na ushahidi ninao.
Amekudhalilishaje?
Alisema hivi, mimi nilikuwa simdai hiyo hela, ila mimi nilikuwa namtaka kimahusiano, nikamuonga hiyo hela ili aende akanunulie simu ya smartphone.
Wewe ulimuonga mchungaji akanunue smartphone.
Hapana, sio kweli. Mimi tena ukiangalia yule ni sawa na mjomba wangu. Na mwenyekiti na meki wa mkoa wa Songwe analijua hilo.
Kwa hiyo kwa nini hamjalitatua sasa kama analijua?
Nimeshindwa kwa kukimbilia mheshimiwa kwa sababu sijajua. Maana uongozi wa chama unaelewa, katibu wa chama anaelewa, mwenyekiti wa chama anaelewa. Wote huko
Unadaiwa shilingi ngapi?
namdai 245,000. Kila siku ana kazi ya kunizungusha, leo nitakupa, kesho nitakupa, lakini hanipi.
Hapa 245,000 mimi nitamdai mwenyekiti atalipa. Kwa hiyo deni limeisha, usije ukasema nimelipa mbunge. Sawa sawa. Na kesho ukafute polisi, sitaki kusikia. Umeelewa? Hesabu hela, hesabu zimefika. Hesabu zimefika hapa. Mpe 5,000 yake bana, 5,000. Wewe unataka kuleta na kuniletea mambo ya Mungu. Haya, mpe. Imefika. Haya, sema hapa watu wajue.
Jamani, nimepata hela zangu na mimi mwenyewe si hela zangu, ni hela za mtu ananidai. Kwa hiyo nilikuwa namshukuru sana mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduma kwa kunisaidia kupata haki yangu hii hapa. Namshukuru sana na Mungu ambariki. Karibuni kata ya Kaloleni, mtaa wa Migombani. Mimi ni mwanachama ndaki ndaki wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kaloleni. Pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Migombani. Karibuni.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.